Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa, wapenzi wa Mungu. Nawakaribisha tena katika kusoma neno kama ilivyokuwa kawaida yetu. Tunasema tunasoma neno ili kumjua Mungu na kujiweka karibu na Mungu. Leo nataka niwaambie kitu kwamba Mungu yupo, Mungu anatusikia, Mungu anatuona kwa kila tunachofanya. Usikate tamaa na kusema Mungu amekusahau. Usivunjike moyo na kusema mbona Mungu anioni anatokea mambo haya yote. Kuna watu wamepoteza wapenda wao, wanalalamika, wamepoteza wazazi wao, wamepoteza baba zao, wamepoteza mabibi zao, wamepoteza makaka zao, wamepoteza wapendwa wao wa kila aina, na anajiuliza Mungu yuko wapi ikiwa haya yanatokea? Ndugu yangu, nikusihi usikate tamaa. Mungu ana sababu yake. Mungu anakuona, Mungu anasikia kilio chake. Mungu ana wakati wake wa kukujibu wewe. Waweza ukaomba leo akakujibu leo, au ukaomba leo ukashangaa akachukua muda kukujibu. Lakini usikose kumkumbusha Mungu kila wakati, kwani anapendwa kufanyiwa hivyo. Ndugu yangu, nakwambia Mungu yupo, kwa sababu unapopatwa na matatizo makubwa mpaka kupelekea wewe kukata tamaa au umekata tamaa kabisa, na kusii kuwa na uvumilivu, wakati wako utafika. Amini Mungu kwa kile anapokupitisha katika kila mapito yako. Kuwa katika hayo mapito, kuwa au ongeza uvumilivu. Mungu yupo, analifanyia kazi jambo lako au penzi lako kwake. Usije ukakata tamaa. Usije ukakata tamaa. Wewe endelea kumkumbusha kila wakati, Baba please, nakukumbusha, nikumbuke katika mapito yangu, fanya kitu Baba. Mungu mkuu anaona matendo yake yalivyo makuu. Ipo siku utashangaa, utashangaa, Utashangaa. Kwa hiyo ninakusii usikate tamaa, ila zidi kumwomba huyu Mungu wetu halali. Mungu anakuona kila unachokifanya na anaona juhudi zake katika kumtafuta yeye. Kwa hiyo ni kuondoe wasiwasi juu ya hayo mapito yako unayopitia. Watu wanapitia mapito mazito sana, inawapelekea kukata tamaa kabisa, lakini usikate tamaa kabisa, kwa sababu Mungu yu pamoja nawe. Amen. Kwa kusema hayo tuweze kusoma neno moja. Tusome maneno machache ili kujikumbushia tu ni kitu gani ambacho sisi tunaweza kukiendeleza. Amen. Tusome maneno machache. Kwanza tusome Zaburi 1:5 mstari wake wa pili. Zaburi 1 mstari wa 5 mpaka wa Zaburi 115 mstari wake wa pili, tuangalie kwanza. Mstari wa kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wako? Wanajiuliza, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wako? Twende tena tusome Wakorintho wa kwanza 14:18. Wakorintho wa kwanza 14:18. Namshukuru Mungu ya kuwa anena kwa lugha zaidi ya nyinyi nyote. Kwa hiyo wewe hata uongee lugha gani, Mungu anakusikia. Hata uongee lugha ya kificho, lugha ya kisirisiri, Mungu anakusikia. Acha kukata tamaa. Tuangalie andiko lingine ni Isaya 41 mstari wake wa 10, tusome mpaka 13 pale. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walioona hasira ya juu yako watafadhaika, watataalika, watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hautawaona. Wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika mkono wako wa kuume, nikikuambia usiogope, mimi nitakusaidia. Umeona, Mungu anazidi kutia moyo kwamba wale wanaopigana vita na wewe watashindwa, wale wanaokufanyia uovu wowote watashindwa, kwa sababu Mungu atakushika mkono na Mungu amesema atakuwa pamoja na wewe. Kwa hiyo kitu gani kinachokupelekea ndugu yangu uogope? Kitu gani kinakupelekea ukate tamaa? Mungu anakutia moyo. Mungu yuko pamoja na wewe. Wanaokutafuta kwa ubaya hatakuona. Atakushika na mkono wake wa kuume kukunyanyua kwa viwango vya juu. Ha? Kwa hiyo naomba ndugu yangu tusikate tamaa, ila tumwabudu Mungu wa kweli na